Na wanawake wengi mahiri na mashuhuri ambao tuko nao hapo. Lakini wote hao pamoja nami ni zao la demokrasia na katiba nzuri ya Tanzania. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama nilivyosema, leo tuko hapa kuadhimisha siku ya demokrasia duniani, na kama tujuavyo, demokrasia ni dhana pana iliyobeba tafsiri nyingi, na hata hivyo, kwa kuzingatia tafsiri inayokubalika kimataifa, dhana hii ya demokrasia inahusisha zaidi masuala makubwa manne. Kwanza, uwepo wa uhuru katika nchi, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kisiasa, uhuru wa habari, uhuru wa kujiunga na vikundi na miuhuru chungu mzima. Lakini pili, kuheshimu haki za binadamu. Tatu, kuheshimu utawala wa sheria, na nne, ushiriki wa wananchi katika kuiweka serikali kupitia uchaguzi huru na wa haki wenye kujumuisha wananchi wote wenye sifa ya kupiga kura unaofanyika kila baada ya muda kama tulivyokubaliana kikatiba. Masuala mengine yanayohusishwa na demokrasia ni ugawaji wa rasilimali kwa uwiano, lakini pia utawala bora na mambo mengi. Kwa kuzingatia hayo yote, hakuna shaka kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongozwa kwa kufuata misingi ya demokrasia. Na katika kuthibitisha hilo, ibara ya 3 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatamka wazi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na kijamaa isiyokuwa na dini, yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na maneno hayo hayapo tu kwenye katiba, bali yanadhihirishwa na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali katika kuanzisha, kusimamia na kuimarisha misingi na taratibu za taasisi zinazosimamia masuala ya demokrasia. Kwa mfano, ukizungumzia suala la uhuru wa demokrasia, nchi yetu tumepitia katika ngazi tatu za uhuru. Kama alivyosema vizuri Waziri Jenista, tulitoka kwenye uhuru wa kisiasa ambao mwaka 61 Tanzania bara ilikuwa huru, kwa wakati ule Tanganyika. Lakini mwaka 64 Tanzania Zanzibar nayo ikawa huru. Lakini miaka ya katikati ya 80 tukaanza kufanyia kazi uhuru wa kiuchumi kwa kutoka kwenye uchumi hodhi na kuingia kwenye uchumi wa soko. Na hapa kuna mambo mengi sana, lakini katika hayo mengi nitatizama swali moja tu la chumi za wanawake. Kwenye uchumi wa wanawake, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Mpaka leo tunazungumzia wanawake wajasiriamali, wanawake wafanya biashara wakubwa, lakini wanawake makontrakta wapo wengi nchini, ingawa bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi ili waweze kufanya kazi zao kwa vizuri. Lakini kama ilivyosemwa vizuri hapa, katika kuangalia uchumi wa wanawake, njia rahisi ambayo niliiona nilipokuwa makamu wa rais ni kupitia majukwaa ya kiuchumi ya wanawake. Na nilihamasisha mikoa kuunda majukwaa. Mpaka naachia mkono majukwaa, kulikuwa na majukwaa 23 yaliundwa pamoja na lile la Dar es Salaam. Siku nazindua jukwaa la Dar es Salaam lilikuwa na wanachama 15,000. Sasa hivi sijui liko hali gani. Ndugu zangu, nilikuwa na nia thabiti ya kulea majukwaa yaendelee. Lakini kama mnavyojua, katika kila positive kuna negative. Lilitizamwa kwa jicho silo, kwa hiyo likalegalega. Lakini nataka niwaahidi kwamba najipanga kuyalea majukwaa. Kwa mwaka huu tayari nilikuta bajeti imeanzishwa, kwa nisingeweza kupenyeza hiyo ajenda. Lakini kwa bajeti ya mwakani, majukwaa yale ambayo bado yamesurvive, na nina taarifa majukwaa katika mikoa 18 yako hai, Naomba hayo majukwaa yajipange, na wale ambao hawana majukwaa wayarudishe ili tuende na safari ya maendeleo kwa wanawake. Katika jitihada hizo hizo na mengi mengine, ulimwengu nao uliniona wakati wa mkutano pale Paris wa mambo ya uchumi jumuishi. Mkutano ule uliniteua kama champion wa sekta inayoitwa wanawake na haki ya uchumi, na wamefanya hivyo kwa kujua kazi nzuri iliyofanyika Tanzania. Kwa hiyo kupitia majukwaa haya tunakwenda kuuthibitishia ulimwengu kwamba kweli Tanzania tumekwenda kufanya kazi ajenda ya wanawake na uchumi. Lakini niseme kwamba nimesema aina mbili za uhuru wa kisiasa na kiuchumi, lakini aina ya tatu ya uhuru ni uhuru binafsi. Nadhani kila mtu anapenda kuwa huru, awe huru mwenyewe, awe huru nafsi yake. Na kwenye uhuru binafsi vile vile tumepewa haki hiyo kwenye katiba yetu. Kwa hiyo jambo lililopo mbele yetu ni wanawake kujitambua, kujua unataka uwe nani, unataka uishi vipi, unataka uweje. Huo ni uhuru binafsi ambao ni maamuzi yako binafsi. Lakini ndugu zangu, katika kuendesha mambo yetu ya nchi, kuna miuhuru mingine imetafsiriwa kikatiba kama uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kukusanyika au kujiunga kwenye vikundi na miuhuru mengine mengine. Na tunapozungumzia uhuru wa kutoa maoni Tanzania, tumefanya kazi nzuri na tumefanya kazi kubwa. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kuwa na vyombo vingi vya habari. Magazeti 257, redio 197, television 50, television mtandao 451, blogi tunazotizama kwenye simu zetu 122. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya mwezi Mei 2021. Na katika vyombo hivyo vya habari zaidi ya 75% vinamilikiwa na watu binafsi, na kila chombo kinatoa habari zinazoona zinafaa kwa wakati huo. Kwa uhuru wa kujieleza na uhuru wa habari Tanzania tuko vizuri sana. Kuhusu uhuru wa kujiunga kwenye vikundi au freedom of association, hivi punde tumesikia kwenye risala kuwa hapa kuna wawakilishi wa asasi za kiraia 120 za wanawake, mbali za wanaume, za wanawake 120 zilizoko hapa ndani. Kwa hiyo huko nje kuna asasi nyingi, vyama vingi na mishirika mingi kwa kutumia uhuru wetu wa kujiunga. Lakini kama hiyo haitoshi, nchi yetu ina vyama vya siasa takriban 20, nadhani 17 20. Tuna vyama vya wafanyakazi, tuna vyama vya wanataaluma mbalimbali, wanasheria, wahasibu, wahandisi, wanahabari, walimu, madaktari, wafanyakazi kwa ujumla. Tuna vyama vingi na uhuru wa kukusanyika upo kwa kiasi kikubwa. Hii ndio sababu leo tumeweza kukusanyika hapa kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya demokrasia. Haki za binadamu nazo zimetambuliwa kwenye katiba yetu. Aidha, nchi yetu imesaini na kuridhia mikataba ya kikanda na kimataifa kuhusu haki za binadamu au haki mbalimbali za binadamu, ikiwemo mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za kiraia na kisiasa, mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za watu wenye ulemavu, mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na watu, na mkataba wa Afrika wa haki na maslahi ya watoto, kutaja michache. Pamoja na hayo, tumeanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora hapa Tanzania, ambapo moja majukumu yake ni kupokea malalamiko na kufanya uchunguzi wa mambo yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu. Nchi yetu pia inaongozwa kwa mujibu wa sheria, ambapo hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kila mtu ana haki sawa mbele ya sheria. Ukivunja sheria, basi utashughulikiwa kama sheria zinavyosema.
Haichagui ni nani, yoyote yule. Katiba yetu pia imegawa mamlaka ya serikali katika mihimili mitatu, yaani bunge ambalo linatunga sheria na kusimamia serikali, lakini utawala au serikali yenyewe kwa kusimamia utekelezaji wa sera mbalimbali tunazozitunga, na mahakama kutafsiri sheria na kusimamia utendwaji au utolewaji wa haki kisheria. Kuhusu ushiriki wa wanawake au wa wananchi kwenye kuiweka madarakani serikali wanayoitaka, nyote ni mashahidi kwa tangu tupate uhuru na kuungana, tumekuwa na utaratibu wa kufanya uchaguzi mkuu kila baada ya miaka 5, na katika kuthibitisha hilo, mwaka uliopita 2020, licha ya kwamba tulikuwa katikati ya janga la corona, lakini tulifanya uchaguzi. Hii inaonyesha kuwa nchi yetu imekomaa na inaongozwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, natambua kuwa kuna changamoto za demokrasia bado zipo nchini, na hii ni kwa sababu kwanza, hakuna taifa duniani ambalo lina ukamilifu katika masuala ya demokrasia. Lakini pili, kwa sababu demokrasia pamoja na ukweli kwamba ni lengo au shabaha, lakini pia ni mchakato, unakwenda hatua moja hadi nyingine, ukivuka kikwazo kimoja unakwenda kingine. Ni suala endelevu. Lakini ukweli ni kwamba demokrasia pamoja na kukubalika misingi fulani kimataifa, demokrasia haina formula ambayo dunia nzima tumekubali demokrasia yetu ni hii, bali hutegemea mila za pahali, desturi zetu, katiba zetu, sheria na miongozo ya kimila na kitamaduni, lakini pia ya kiserikali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nchi yetu Tanzania tuko vizuri kwenye demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ulingo, waheshimiwa viongozi wengine mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, ni vigumu kuzungumzia demokrasia bila kugusia masuala ya haki za wanawake na usawa wa jinsia. Kama nilivyosema awali, demokrasia inahusiana moja kwa moja au kwa karibu sana na masuala ya haki. Na sote tunafahamu kuwa kwenye nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania, wanawake licha ya kwamba ni wengi bado wameachwa nyuma, na hii ni dosari. Lakini kwa Tanzania sasa hivi hatuzungumzi hili la wanawake kuachwa nyuma. Tunalozungumzia ni kufanyia kazi changamoto ziliopo ili wanawake tuingie pamoja na wengine kwenye mchakato wa maendeleo. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania kubwa ni kushikana, kufanyia kazi changamoto ziliopo na tuendelee na safari yetu ya maendeleo. Kwa msingi huo, leo tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya demokrasia, hatuna budi pia kutafakari kwa kina masuala ya haki za wanawake na usawa wa jinsia. Na katika hilo nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali itajitahidi kushughulikia masuala ya haki za wanawake na usawa wa kijinsia ili kukuza demokrasia nchini, ikiwemo kutekeleza yaliyomo kwenye mpango wa tatu wa taifa, mpango wa tatu wa miaka 5 wa taifa, masuala ya haki za wanawake yaliyomo kwenye azimio la Beijing, na bila kusahau malengo endelevu kuhusu wanawake. Na nikizungumzia malengo endelevu kuhusu wanawake, nchi yetu imechukua malengo kama 8 na tumeweza kuyatekeleza kwa vizuri sana. Lengo la kwanza ni suala la kuondoa umasikini. Hatujafika tunapotarajia au tulipojiwekea lengo, lakini kwa kiasi kikubwa tumeweza kuitoa nchi kwenye hatua moja kusogea hatua nyingine, tukitambua kwamba huku chini bado kuna wanawake wanaozongwa na umaskini, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawanyanyua wapige hatua moja, tuende nao pamoja kwenye safari ya maendeleo. Na hapa wote mnajua kuna miradi mingi ambayo iko chini pale ili kuwasaidia wanawake na wananchi kwa ujumla. Lakini lengo la pili tunalolifanyia kazi ni kuondoa njaa nchini. Na alhamdulillah Tanzania kwa miaka mingi tumeweza kujitosheleza kwa chakula. Labda ishuke kudra ya Mungu tupate ukame au mafuriko, ndipo tunapozungumzia njaa. Lakini kwa miaka mingi neno njaa nchini Tanzania limekuwa halipo. Lengo la tatu ni swala zima la afya bora. Na mnajua jitihada ambayo serikali imechukua ili kusambaza huduma za afya Tanzania nzima, na tunaendelea kuchukua. Na tunapoona kwamba kwa bajeti ya serikali hatutakwenda haraka, tumetumia njia nyingine za kuongeza vijisenti kwenye matumizi ya simu ili tuweze kwenda kwa haraka kusambaza afya na elimu kwa wananchi wetu kote Tanzania. Lengo la nne ni elimu bora, ambayo pia nayo tunalifanyia kazi vizuri. Kama mnavyojua, Tanzania tunaongezeka kwa takriban 8%. Kila mwaka tuna vijana wengi, watoto wanaoingia la kwanza, lakini vile vile wanaofaulu kuingia sekondari. Kwa tuna kazi kubwa kwenye suala la elimu. Lakini ili watoto wote hawa wapate elimu, Rais wetu mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli alisema watoto wote wasome bure, nami naliendeleza hilo. Wanawake oye! Tanzania oye! Kama ninavyosema kila siku, nitaendeleza Tanzania oye! Wanawake mpo? Haya, tuendelee basi. Kama ninavyosema kila siku, nitaendeleza mema yote yaliyoletwa na awamu zote, na tutajitahidi kutengeneza mema mengine ili tuweze kuisukuma nchi yetu. Lakini swala jingine tulilolifanyia kazi kwenye malengo endelevu ni swala la usawa wa jinsia. Hatujafika, lakini tunaendelea. Na mtaendelea kusikia wanawake zaidi wanaingia kwenye serikali. Kwa sababu ninajua nisipofanya mimi hakuna atakayekuja kulifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, kipindi hiki ambacho Mungu ameturuzuku ndiyo hapa hapa. Tukianza hapa, atakaye kuja akivuruga huo mfumo tutakuja kumsuta. Sasa bora tuanze, waje waguse watuone sisi nani. Kwa hiyo ni hapa hapa mtaendelea kusikia wengi na wengi zaidi wanaingia. Lakini niseme na nishukuru sana kwamba Ulingo na taasisi hizi zimeniahidi kunipa kanzidata ya wanawake ambao tunaweza tukawatumia. Ni ukweli kwamba ninapopanga hizi nafasi napata shida sana kupata wanawake. Sio kwamba hawapo, wapo, lakini nikienda kwenye sifa na vigezo wengi wanadondoka. Kwa hiyo nikipata kanzidata nitakuwa na wengi zaidi wa kuwapeleka kwenye sifa na vigezo. Ndugu zangu, swala la sita ambalo Tanzania tumelifanyia kazi kwenye malengo endelevu ni swala la upatikanaji wa nishati ya kijani, wanasema nishati ambayo haina madhara Pamoja kupatikana kwa nishati kwa bei nafuu. Na hili pia tulilianza awamu ya 5, nami naliendeleza ili kutimiza hilo lengo. Swala jingine tunalolifanyia kazi kwa nguvu sana, wanaita inclusive economic growth. Ni uchumi ambao, ukuaji wa uchumi ambao unamuingiza kila mtu. Na ndio maana tunazungumza majukwaa wanawake, wajasiriamali wanawake na mambo yote ya wanawake, wanawake, wanawake na uchumi, kwa sababu tunatekeleza hili suala la inclusive economic growth. Na swala jingine ambalo tumelichukua kwenye malengo endelevu na kulifanyia kazi ni suala la uharibifu wa mazingira. Hili nalo tunalifanyia kazi kwa nguvu ili kuikinga nchi yetu kuingia kwenye majanga makubwa ya kimazingira. Kwa hiyo kwa upande wa malengo endelevu tumefanyia kazi maeneo hayo, na msoma risala hapa amenikumbusha kuhusu umuhimu, na mie nimeshalisema kwamba nitalifanyia kazi umuhimu ya majukwaa ya wanawake. Na hii majukwaa haya ni kwa Tanzania bara na Zanzibar, sio upande wa bara peke yake, kote. Kwa hiyo Zanzibar, kama hamjajipanga nanyi jipangeni. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, leo watu wengi walisema ni siku ya furaha, lakini ni siku ya kujiangalia na kujipima kidemokrasia kwamba tuko wapi, na kwamba tunajipima pia kuangalia haki zetu ndani ya nchi ziko wapi. Lakini haki kubwa ya binadamu kuliko zote ni haki ya kuishi, ambayo imesemwa kwenye katiba na inasemwa maeneo tofauti tofauti. Sasa tunapozungumzia haki ya kuishi ama haki ya kuwa hai, na kama sote tunavyojua, dunia hivi sasa ipo kwenye janga kubwa la korona ambalo linatishia uhai wa wananchi wetu. Na nadhani muda baada ya muda mnasikia takwimu zinazotoka, wanaougua, wanaopoteza maisha na wanaopona. Tuna ndugu zetu wanapoteza maisha kutokana na janga hili. Sasa haki ya kuishi kwanza imesemwa kwenye katiba na juu yetu serikali kuhakikisha tunaweka sera, sheria na mambo yote yale ambayo yatamfanya Mtanzania aishi, ajivunie uhai wake. Lakini mwenye wajibu mkubwa wa kuhakikisha anaishi ni wewe mwenyewe. Sasa tunapochukua hatua mbalimbali, tunapopanga mipango mbalimbali ya kufanya au kulinda uhai wako, askari wa kwanza wa kulinda uhai wako ni wewe mwenyewe. Amesema Mama Anna hapa kwamba janga hili la korona linatuletea vifo vingi, na sisi serikali tumejitahidi kuleta chanjo ambazo kama utachanja utapunguza uwezekano mkubwa wa kufa kwa korona. Kufa kupo, lakini kufa kwa korona. Lakini pia hata ukiipata baada ya kuchanja, maumivu yake si kama yale ambayo hukuchanja. Hutahitaji mitungi ya gesi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuchanja kunazuia, kwanza kunapunguza uwezekano mkubwa wa vifo, lakini pia kunashusha maumivu makali ya maradhi hayo. Kwa hiyo sasa chaguo ni lako ndugu yangu. Kazi yangu kama mkuu wa nchi kuleta tiba ndani ya nchi, kuleta kinga ndani ya nchi. Lakini tulisema ni hiari, lakini hiari ya kulinda uhai wako. Kwa hiyo maamuzi yako kwako ndugu yangu. Waheshimiwa mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha, napenda ninukuu maneno ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema, na namnukuu, alisema kwamba demokrasia si sawa na chupa ya Coca-Cola, kwa sababu Coca-Cola unakokwenda kokote duniani formula ni hiyo hiyo.
Ukiionja popote Coca-Cola ina testi ile ile, ladha ile ile. Sasa demokrasia haiko hivyo, na wala huwezi kuiagiza ukatoa demokrasia ya nje ukaileta ndani, kwa sababu mila, tamaduni, desturi na itikadi za kisiasa wakati mwingine ni tofauti. Kwa demokrasia haina formula kama ilivyo kwa Coca-Cola. Kwa hiyo Baba wa Taifa anasema, au maneno yake yanatukumbusha kuwa ingawa demokrasia ni swala la kimataifa ambalo limekubalika duniani kote, utekelezaji ama usimamizi ama uendeshaji wake ni lazima uzingatie mazingira ya nchi husika, ikiwemo kiwango cha maendeleo ya nchi, tamaduni, mila na desturi za watu, lakini pia itikadi ya kisiasa. Leo hii kunatokea watu vijana, anachukua demokrasia ya nchi za mbali, anasema mbona nchi zile zimefanya hivi, hapa haitokei. Lakini hasemi mbona kwetu kuna hili, kule hakuna. Kwa hiyo mambo haya hayawezi kulinganishwa. Kuna yale common ambayo tunaweza tukayachukua wote, lakini kuna yale ambayo hatuwezi tukayabeba mazima mazima tukayaleta kwetu. Kuna nchi nyingine yale mambo ambayo kwetu sisi kimila na tamaduni zetu sio sawa, kwa wao ni sawa. Sasa hatuwezi kuchukua ukwao tukauleta kwetu. Na hii inanikumbusha mara moja tulikwenda kwenye mkutano wa nchi za Commonwealth. Katika nchi zile sisi wa Afrika tulilaumiwa sana kwa kuto kuwatambua baadhi ya wenzetu makundi mbalimbali kwenye dunia. Tulilaumiwa sana, tukaanza kujitetea, lakini nami nikasimama nikawaambia swala hili hatulazimishani kwa sababu ni mila na desturi za nchi kwa nchi. Nikawaambia kwa mfano ninakotoka mimi, mwanamume kuwa na wake wengi ni jambo la kawaida. Lakini huku na tulikuwa tunafanyia mkutano pale Uingereza. Nikaambia hapa Uingereza nikisimama leo niwaambie mwanamume wenu mmoja awe wake wawili watatu, mtaninyonga, kwa sababu si utamaduni wenu, si makubaliano yenu. Lakini kwetu mie ni kawaida. Wakaishiwa nguvu. Kwa hiyo demokrasia inakwenda kwa mila pia na tamaduni pamoja na misingi ile ya kimataifa tuliyokubaliana. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha siku hizi za demokrasia, tuende kulingana na mambo yetu, tujitathmini kulingana na hali yetu, na tuone wapi tuna kasoro, wapi tuna mapungufu, tupendekeze, turekebishe, turekebishe, tuende. Nakaribia kumaliza, lakini kabla sijamaliza niseme, wanawake mpo? Haya, leo hapa mmempa tunzo rais wenu, rais mwanamke, kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Rais mwanamke huyu amekaa kwa sababu ya kudra ya Mungu na matakwa ya katiba. Wanawake oye! Tulichokichangia sisi na dada zetu na mama zetu kina Mama Anna Abdallah ni ile kusukuma mpaka mwanamke akawa makamu wa rais. Ule ndio mchango mkubwa tumeufanya wanawake. Wanawake oye! Lakini kufika hapa, kama isingekuwa kudra ya Mungu, ingekuwa ngumu sana. Tungefikia hapo kila mwaka tunakwenda hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Wanawake oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mwaka 2025 Tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza, kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia? Wanawake oye! Fadhila za Mungu zikija mikononi kwako usiziachie. Hizi ni fadhila za Mungu ndugu zangu. Wanawake wamefanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hizi. Wanawake tumefanya kazi kubwa kujenga siasa za nchi hizi. Tumebeba sana wanaume katika siasa za nchi hizi. Leo Mungu ametupa baraka mikononi. Tukiiachia Mungu atatulani.
Twende pamoja na Mama Samia kwa matokeo ya haraka.
Wanawake oye! Kila mmoja pale alipo. Wanawake oye! Tanzania oye! Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Mungu abariki demokrasia yetu Tanzania. Mungu atubariki wanawake wa Tanzania. Na waaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.